Nchi yetu inakuwa kwa kasi sana. Ukitizama kusema kweli, kasi ya nchi, tuna prediction zinaonyesha kabisa kwamba tunakwenda karibu sana na 7%, na ni nchi chache sana duniani zinakwenda kwa 7%, to be quite honest, na hasa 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 baada ya COVID-19. Lakini after that tunakwenda kuanzia 5% mpaka 7% katika nchi chache sana Afrika na duniani ambazo zinakuwa kwa kasi hiyo. Na hii kasi maana yake nini? Hii kasi maana yake hawa watu ambao wako nyuma yangu mimi, unaoona, hawa ni majirani zangu, hawa ni watu ambao wamepledge. Tuna viwanja 600 na ngapi?
80.
680 hapa. Hawa ni miongoni mwa watu 680 ambao wamekwisha lipa, unanielewa? Wamelipa fedha zao waje kuwa majirani zangu hapa. Kuja Ngeta viwanja ni 2,400,000, na nilikuwa nilizungumza na wateja ambao wamenunua na ambao wanataka kununua. Weka kiwanja, weka hela yako, lipa kidogo kidogo, nalipa kwa 200,000 kwa mwezi, lakini ninachokwambia utakuja kunishukuru baadaye. Na uzuri ni kwamba utakuja kunishukuru kwa sababu mimi nitakuwepo hapa. Mnaona chuma hicho? Mimi niko hapa. Mtakuja kunigongea hapo na kusema, Kikeke, tunashukuru sana kwa siku hii ya leo kwamba ulituambia tununue viwanja, kama uko hapa au kama uko nyumbani. 2,400,000, unalipa 200,000 kwa mwezi. Hakuna fair deal ambayo utaipata kutoka hapo. Please come and invest. Tafadhali njoo uwekeze. Kama hutaki kuja kuishi hapa, kuwa karibu na mimi, sawa, haina tatizo. Lakini jenga nyumba basi, huyo utakaompangisha atakuwa jirani yangu mimi. Na mimi ni jirani mzuri jamani. Mimi ni jirani mzuri. Hapo ndani kumejaa chumvi, sukari, pilipili, nini unachokitaka. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyasema kwenye TV, lakini kama jirani ukija gonga tu, mimi nikifungua nikiona tu sura yako najua nakuwekea kitu. Kwa hiyo karibu sana. Karibuni sana. Tunakuja kuzindua, ni mwisho wa mwaka. Tunasema heri ya Krismasi na heri na kiwanja kipya. Naomba sana tunapofungua mwaka mpya kuna viwanja 600. Tafadhali sana njoo ukae karibu na mimi. Kama kuna issue yoyote wasiliana na mimi. Hivi viwanja viko valid. Kama kuna issue yoyote kama ninavyosema, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasema tujenge nchi yetu, i-expand. Sawa.
Nikiwa kama wakili wa Vijana Real Estate, tulifanya vitu vya awali ama vitu vya mwanzo ambavyo ni vya kuhakikisha kwamba kisheria vimekaa sawa, kwamba tunaepuka migogoro, migongano na mambo mengine ambayo yanakuwa ni ya udanganyifu. Kwa hiyo mradi umekaa sawa kisheria, mradi umekaa vema kabisa serikali za mtaa na hata halmashauri wote, na document zote ziko sawa. Kwa hiyo hizo ramani zinazozunguka mnazozitizama kwa staffs wetu ziko verified na ziko sawa zote, kwa maana serikali imetia baraka. Hivyo basi, kwa niaba ya kampuni ya Vijana Real Estate, swala la kisheria limekaa sawa. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kila mtu kujaribu bahati na kuipata. Kwa sasa hivi bado ni mapema, kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono, lakini mambo mengine yote wenzangu watazungumza. Kwa hayo machache niwakaribishe sana kwamba mradi wetu uko sawa kisheria.